Okay, kama kuna mfalme wa kuwa na wanawake ambao wanapendana na kuwaweka sehemu moja, basi tuseme Ne-Yo, msanii wa R&B, ni mfalme. Amezungumza vitu vingi sana, lakini pia amezua gumzo baada ya kuonekana akipokea busu kutoka kwa wake zake wote watatu baada ya show yake. Tangu talaka yake na Crystal Renay Williams ya mwaka 2023, Ne-Yo amekumbatia maisha ya mahusiano na wanawake wengi. Kwenye mahojiano katika kipindi cha Lemon Drop The Show, Ne-Yo alifikiri kwamba mwanzoni haikuwa Kwenye mahojiano yake katika kipindi cha Lemon Drop The Show, Ne-Yo alifikiri kwamba mwanzoni hakuna mkweli kuhusu matamanio yake kuwa na wake wengi, lakini ndoa yake ya awali ilivunjika baada ya kufichuka kwamba alikuwa na mtoto na Cyd Bagles. Sasa akiwa na umri wa miaka 45, Ne-Yo amekubali mtindo wa maisha usiofuata ndoa ya mke mmoja. Ne-Yo amekumbatia maisha ya ndoa ya wake wengi na anaenjoy kinoma noma, kama ambavyo unaona hizo video ambazo tumekuwekea hapo. Ne-Yo anafurahia mahusiano ya kuwa na wake watatu kwa wakati mmoja, na huwezi amini, unaambiwa bwana, wanawake hao wakikutana wanapendana, hawaoneani wivu wala hawanuniani. Huku Bongo sasa, wawili tu kivumbi. Niambie wewe kama ni mwanamke ama ni mwanaume. Kwa mwanamke unatamani kuona unaongezewa mke mwingine, na je, utakuwa na furaha kama ambavyo wake wa Ne-Yo wanavyofurahi? Na kama ni mwanaume, wishe zako ni kuwa na wanawake wangapi? Kwa wenzetu Waislamu dini imeruhusu. Haya, we Mkristo, dondosha komenti yako hapo niambie wishe zako ni kuwa na wanawake wangapi? Japokuwa dini haijaruhusu. Mimi naitwa Kate, the Air Personality. Hii ni Stein TV, endelea kutufuatilia.